Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, karibu tukuletea matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo hii Jumanne tarehe 9 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa tumekuandalia mengi mengi utaweza kuyasikia hapa. Cha kufanya wewe ni kuambatana tu na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kwa kifupi tu tunaambiwa kwamba wanabendi wamekamatwa kwa kumtusi rais wa Uganda pale Yoweri Kaguta Museveni, na pia tunaambiwa kupunguzwa kwa wanajeshi wa Israeli kunawezekana kuwa ni ishara ya mwisho kwa vita ambavyo vinaendelea kule Gaza. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikia hapa hapa, na pia tunaambiwa wanajeshi wa Niger wawataka wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini kwao. Mpenzi mtazamaji, pia taarifa hiyo ipo hapa, utaisikia vizuri kabisa, na pia utasikia viongozi wa Rwanda, Afrika Kusini wajadili machafuko ambayo yanaendelea kule DRC nchini Kongo. Kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, we ambatana na mimi moja kwa moja kuweza kujua ambayo mengi nimekukusanyia asubuhi hii hapa ya leo. Na tusipoteze wakati sasa, tuanzie nchini Uganda ambapo tunaambiwa wanachama wanane wa bendi ya muziki nchini Uganda wamekamatwa kwa kulalamika kwamba hotuba ya rais mwishoni mwa juma ilikuwa ni ndefu sana. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti malalamiko ya mmoja wa waimbaji wa bendi hiyo inaonekana kuwa ni dharau kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye alikuwa akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya harusi ya waziri mkuu wa zamani Amama Mbabazi na mkewe Jacqueline Mbabazi siku ya Jumamosi usiku. Wanachama wa bendi ya Creme Performers walikuwa wakizungumza kwa lugha ya kienyeji ya Rwankore kulingana na vyanzo vya usalama. Tovuti ya habari ya Uganda Radio Networks inayomilikiwa kibinafsi iliripoti. Washirika wa bendi hiyo wanadaiwa kusema Rutakadamba Barukusia, kumradhi kama atakuwa nimesema vibaya, ila kwa kitafsiri wanasema kwamba ambao tafsiri yake ni spika, tumechoka, acha kipaza sauti, aliongeza ripoti hiyo. Wanamuziki hao wanaripotiwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kampala. Wameshtakiwa kwa kumtusi rais kulingana na taarifa za mahakama zilizoonekana katika vyombo vya habari vya ndani. Wanasema si bendi wala polisi wametoa maoni yao kuhusu swala hilo. Hayo yametokea kule nchini Uganda. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka kule Niger ambapo tunaambiwa kwamba kikosi tawala cha Niger kimeongeza marufuku matakwa yake ya kutaka wanajeshi wa Marekani waondoke, jambo ambalo ni pigo kwa maslahi ya usalama wa Washington katika eneo la Sahel. Mwezi uliopita viongozi wa kijeshi Jenerali Tiani aliamuru wanajeshi wa Marekani kuondoka baada ya kumaliza makubaliano ya kijeshi. Takribani wanajeshi 650 wa Marekani wamewekwa nchini Niger kufuatilia shughuli za wanajihadi. Katika taarifa yake siku ya Jumapili, utawala wa Niger ulisema kuwa haujanufaika na mpango huo wa kijeshi wa Marekani kwani uligeuka kuwa ni biashara ya kijinga tu. Walishtumu Marekani kwa kuinyonya Niger na kuingilia masuala yake ya ndani na kutaka kudhibiti uhusiano wake wa nje. Tunawezaje kuzungumza juu ya maslahi ya Niger wakati wa Marekani haipi hata kopeki moja kitengo cha fedha cha Urusi kwa Niger kwa kuweka majeshi yake kwenye eneo letu? Wizara ya mambo ya nje ya Marekani na Pentagon zimepuuza kukataa kwa Niger makubaliano ya kijeshi na kusema kuwa mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yanaendelea. Kikosi cha kijeshi cha Niger awali kilionekana kuwa na msimamo mzuri na Marekani, lakini kimeelekea kwa Urusi baada ya kuvunja uhusiano na Ufaransa mwaka jana. Tukaangalia taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Vatican imeendelea kupinga kubadili jinsia. Vatican imetangaza hii leo kwamba upasuaji wa kubadilisha jinsia na watu kubeba mimba kwa ajili ya wengine kuwa ni ukiukaji mkubwa wa utu wa kibinadamu.
Vatican imeongeza kuwa vitendo hivyo ni sawasawa na vitendo vya utoaji mimba na kumsaidia mgonjwa kufa, masuala yanayopingana na mpango wa Mungu kwa maisha ya binadamu. Ofisi inayohusiana na mafundisho ya Kanisa Katoliki imesema hayo katika azimio linalohusu kitisho dhidi ya binadamu lililoandaliwa kwa miaka 5, ambalo baada ya kupitiwa upya miezi ya hivi karibuni kiongozi wa kanisa Papa Francis aliagiza kuchapishwa. Kwenye azimio hilo, Vatican kwa mara nyingine imepinga nadharia ya jinsia ama wazo la kubadilisha jinsia kwa mtu kwa kusema Mungu amemuumba mwanaume ama mwanamke wakiwa tofauti kibiolojia na viumbe tofauti, na kuonya watu kutojifanya Mungu kwa kuamua vinginevyo. Wanaharakati wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwenye kanisa hilo mara moja waliukosoa waraka huo kama uliopitwa na wakati, wenye madhara na unaopingana na lengo la awali la kuitambua ahadi isiyokoma kwa watoto wote wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya hapa tunatoa kupitia katika tovuti ya www.bbc Swahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa moja kwa moja tuende tukaangalie taarifa hii ambapo moja kwa moja tunaenda mpaka pale nchini Rwanda, ambapo tunaambia rais wa Rwanda Paul Kagame alikutana na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na wakathibitisha tena uungaji mkono wao katika kutatua hali ya kisiasa katika mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Ramaphosa alikuwa akizuru nchi hiyo ya Afrika Mashariki kushiriki katika kumbukumbu ya 30 ya mauaji ya kimbari ya Rwanda. Rais Ramaphosa aliwaambia waandishi wa habari kwamba aliondoka akiwa na nguvu na nia mpya kutatua masuala yanayoikumba DRC Congo ambayo imekumbwa na ghasia kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Wanajeshi wa Afrika Kusini wanaongoza kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, kinachosaidia jeshi la Congo kupambana na waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC Congo. Wanasema kutumwa kwa Afrika Kusini kulisababisha mvutano na Rwanda ambayo inashutumu jeshi la Kongo kwa kushirikiana na waasi wanaoitishia nchi yao. Hii inakanushwa na DRC. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wengine wanaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi hilo la M23, jambo ambalo Rwanda imekanusha. Nadhani tulikuwa na mjadala mzuri sana, ufahamu mzuri sana wa hali hiyo, na labda njia bora zaidi tunaweza kufanya kazi pamoja kutatua hilo. Niliridhika, Rais Kagame alisema. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wanajeshi watatu wa Tanzania wameuawa kwenye mashambulio la kombora mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao wanahudumu katika kikosi cha kutunza amani cha jeshi ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Wanajeshi wengine watatu inasemekana wamejeruhiwa. Taarifa kutoka SADC anakuambia haikutoa maelezo kuhusu ni wapi au lini shambulio hilo lilifanyika au nani aliyetekeleza. Februari mwaka huu wanajeshi wawili wa Afrika Kusini waliuawa kwenye shambulio kama hilo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Katika miezi ya hivi karibuni maelfu ya watu wamekimbia ghasia zinazoendelea katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wamejificha katika mji mkuu wa eneo hilo wa Goma, ambao wengine wanahofia kuwa ni M23 wanaweza kuteka kama walivyofanya mwaka wa 2012. Shinikizo limeongezeka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuamuru tume kubwa ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwaka wa 2024. Na sasa tukaangalie ambayo yanaendelea kule Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba kupunguzwa kwa wanajeshi wa Israeli inawezekana kuwa ni ishara ya mwisho ya vita. Tangazo la Israeli kwamba limeondoa wanajeshi wote isipokuwa brigedia moja tu kutoka katika kusini Mwa Gaza litaonekana kupendekeza mabadiliko makubwa katika mkakati wa jeshi la Israeli, lakini inaweza isionyeshe mabadiliko yoyote makubwa. Hapo awali Israeli iliwaondoa wanajeshi wengine wakati lengo lao la kijeshi likizingatiwa kuwa limekamilika. Taarifa ya jeshi imesema kikosi cha 98 cha makomando kimeondoka Gaza ili kupata nafuu na kujiandaa na operesheni zijazo. Jeshi limesisitiza kuwa kikosi kikubwa kimesalia huko Gaza. Hiyo inatuma ujumbe kwamba kujiondoa ni kwa mbinu na kuimarisha kwamba vita vinaweza kuendelea karibu na mwisho wake. Lakini operesheni ya kijeshi ambayo inalenga shabaha finyu zaidi inaweza kupunguza uwezekano wa maafa makubwa ya raia. Hiyo ni jambo ambalo mshirika wa karibu na mwenye nguvu zaidi wa Israeli, Marekani, amekuwa akitumia shinikizo linaloongezeka kwa serikali ya Israeli kufanya. Kwa hakika Marekani itakuwa na wasiwasi mkubwa iwapo hatua hiyo itathibitika kuwa inahusiana na nia ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ya kutaka kuanzisha operesheni dhidi ya Hamas katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza, ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1 waliokimbilia makazi yao wamekimbilia huko kujihifadhi. Na sasa mpenzi mtazamaji, turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba mvua ya ua watu 15 ndani ya siku 7. Katika jiji la Dar es Salaam tunaambiwa watu 15 wamefariki dunia kutokana na kusombwa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Takwimu hizo zimetolewa na jeshi la polisi nchini humo ambalo limesema kwamba baadhi yao wamefariki wakiwa wanaogelea, wengine wakiwa wanavuka maeneo ambayo maji yanatiririka kwa kasi na wengine kutokana na kutumbukia kwenye mashimo au madimbwi yaliyojaa maji. Miongoni mwa watu hao watoto ni 12 na watu wazima ni watatu, imeelezwa taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa siku ya jana, huku ikibainisha vifo hivyo vimetokea ndani ya siku 7 pekee kuanzia Aprili mosi 2024 hadi Aprili 7, 2024. Taarifa hiyo imeyataja maeneo yaliyopokea vifo hivyo kuwa ni wilaya ya Kalambo Rukwa, wilaya ya Kilwa Lindi, wilaya ya Ludewa Njombe, wilaya ya Muheza Tanga, wilaya ya Kibaha na Mkuranga Pwani kule, wilaya ya Babati Manyara, wilaya ya Kyerwa Mbeya na mkoa wa Geita. Aidha, kutokana na vifo hivyo, jeshi la polisi limeendelea kutoa wito na tahadhari kwa watu wote, hususan wazazi na walezi, kuwalinda watoto kwa karibu na kuwapa maelekezo sahihi kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Pia viongozi wa serikali za mitaa, walimu mashuleni, viongozi wa dini, tuendelee kuelimisha watoto wetu kujihadhari na maji yaliyotuama au yanayotembea, na wala wasishindane na maji ya mvua yanayotiririka, kwani ni hatari kwa maisha yao, imetahadharishwa na jeshi la polisi. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na ulikuwa unayapata moja kwa moja kupitia katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, cha kufanya wewe endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.